Vodacom, kazi ni kwako.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea, naomba swali langu namba 132 liweze kupata majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Said Jafo.
Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu swali naomba nifanye correction ya data. Kulikuwa na typing error hiyo mwaka 2015 16 isomeke 2016 17. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zahanati ya Tabata A haina eneo la kutosha kukidhi upanuzi wa miundombinu unaohitajika na hivyo inakosa sifa ya kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Ili zahanati hiyo iweze kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya, inatakiwa kuwa na wodi ya wanaume na wodi ya wanawake zenye vitanda 24 kila moja, jengo la upasuaji, jengo la wagonjwa wa nje OPD, huduma za kina mama na watoto, chumba cha kuhifadhia maiti na kuchomea taka, yani incinerator. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zahanati ya Segerea ina eneo la kutosha, halmashauri ya manispaa ya Ilala imetenga shilingi milioni 75 katika bajeti ya mwaka fedha 2016-2017 ili kujenga wodi zinazotakiwa ikiwa ni maandalizi ya kuipandisha hadhi kituo hicho cha afya. Taratibu za kupandisha hadhi zahanati kuwa kituo cha afya zinaanza katika halmashauri yenyewe kupitia vikao vyake. Hatimaye maombi hayo yatawasilishwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto ili kuipatia kibali.
Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kata ya Vingunguti ina wakazi wengi na mpaka sasa hivi kata ya Vingunguti haina zahanati yoyote. Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kata ya Kipawa, Minazi Mirefu pamoja na kata ya Kiwalani pamoja na kata ya Kisukuru na Kimanga zina matatizo kama haya haya. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inashirikiana na manispaa ya Ilala ili kata hizi ziweze kuwa na zahanati, lakini pia tuweze kuwa na vituo vya afya ili kuondoa msongamano katika hospitali ya Amana?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Bonnah kama ifuatavyo. Vingunguti kweli Mheshimiwa Spika ni eneo ambalo lina wakazi wengi sana, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge ni kweli kwamba eneo hili lazima lipatiwe kipaumbele, lakini naomba nimuombe Mheshimiwa mbunge, japokuwa juhudi kubwa zinafanyika, lakini needs assessment wakati mwingine zinaanza katika mabaraza yetu ya madiwani. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa sababu nia yako ni njema na serikali naomba tuseme kwamba tutakuunga mkono katika eneo hilo, lakini kikubwa zaidi tutaweka nguvu zaidi katika ile eneo letu la kituo cha afya cha Mnyamani pale, kwa sababu ni eneo na wenzetu wa Plan International walifanya juhudi kubwa sana kujengea kituo kile. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kwamba kwanza pale kuwekeza vya kutosha kituo kile angalau kiweze kuaccommodate hii demand iliyokuwepo hivi sasa, lakini wakati huo tukiangalia mtazamo wa mbali jinsi gani tutafanya eneo lile sasa la eneo la Vingunguti tuwe na sehemu ya kujenga zahanati kubwa, na sio zahanati kwa hadhi ya Vingunguti, kujenga moja kwa moja kituo cha afya kutokana na mahitaji ya idadi ya watu walio katika maeneo yale. Lakini eneo la Kipawa, Kiwalani na maeneo haya ambayo Mheshimiwa mbunge aliyosema ni kweli, na pale ukiangalia yana sifa zinazofanana na maeneo ya Vingunguti kwamba watu ni wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba mimi niko radhi kabisa kukutana na Mheshimiwa mbunge tukubadilishane mawazo kwamba tutafanya vipi, na kwa sababu nikijua halmashauri ya manispaa ya Ilala wana mikakati mikubwa sana ya ujenzi wa sekta ya afya. Ukiangalia demand sasa hivi iliyokuwepo hivi sasa, hospitali yetu ya Amana inazidiwa, hata hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili idadi ya wagonjwa wamekuwa wengi, ni kwa sababu katika ngazi ya chini tunakosa facilities za kuwasaidia wananchi, kiasi kwamba kila mgonjwa anaona kwanza aende katika hospitali ya taifa. Kwa hiyo hili kama ofisi ya Rais TAMISEMI, jukumu letu kubwa ni kwamba katika mpango unaokuja tuhakikishe tufanye kila liwezekanalo, huduma ya afya tuipeleke chini zaidi, kupunguza ile referral system inaenda juu, ili mradi kuhakikisha hospitali zetu za ngazi za juu ziweze kupata fursa nzuri zaidi.